Safari ya Yesu ilikuwa ndefu sana, ingawa waliosafiri pamoja naye hawakujua. Safari za maisha hazifanani. Kila mtu ana safari yake na kila mtu anakokwenda. Umbali wa safari zetu haufanani. Wapo wanaoenda mbali na wapo wanaoenda karibu. Petro aliingia katika safari ya Yesu, lakini hakujua kuwa ni safari ya masafa marefu sana. Wanafunzi wa Yesu waliingia kwenye safari ya Yesu, lakini hawakujua umbali wa safari wanayokwenda. Na kuna mahali Yesu aliwaambia wanamfuata kwa sababu ya mikate, kwa sababu siku ya nyuma yake Yesu alifanya ule muujiza wa samaki wale na mikate ile ikawa mingi, wakala wanaume 5,000. Hawakuhesabiwa wanawake na watoto hawakuhesabiwa, walihesabiwa wanaume tu. Kwa hiyo wengi walianza kumfuata Yesu katika safari yake, lakini hawakujua safari anaielekea Yesu. Eneo la kwanza tumelisoma, Yesu ameanza kudhihirisha kwamba atakamatwa, atateswa na wakuu wa makuhani, sijui na akina nani, atateswa, atauawa, then atafufuka. Biblia inasema Petro alipoyasikia hayo ya Yesu kukamatwa, kuteswa, kuuawa, hayakuwa mazuri kwa Petro. Aliyachukia Petro. Kwa hiyo akamshika Yesu mkono akaenda naye pembeni. Biblia inasema akamkemea. Maana yake kama alikuwa anamkemea ili asizungumze tena mambo ya namna hiyo. Lakini Petro alikuwa sasa, kwa sababu aliamini labda Yesu ana wasiwasi kutokewa na mambo ya namna hiyo, Petro alikuwa anamwaminisha Yesu kwamba nitakulinda, nitakuprotect, hayo mambo hayatakupata. Haleluya. Akamwambia usinene hivyo tena. Haleluya. Lakini Yesu akamkemea Petro, akamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu hukikwazo kwangu, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Na akamwambia, je, kikombe ambacho Baba ameniandalia nisikinywe? Maana yake ni kikombe cha mateso, yaani mateso ambayo yameratibiwa mbinguni, nije niteseke, nije nidharaulike, nije niuawe, then nije nifufuke, nisiyapitie. Kwa nini? Kwa sababu yale mateso yalikuwa yamebeba utukufu wa Mungu na utukufu wa Yesu. Kwa hiyo waliingia kwenye safari ya Yesu ambayo hawamjui safari yake ni ndefu kiasi gani. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukapanda basi moja, labda unatoka Dar es Salaam unaenda zako Morogoro. Kwenye basi hilo hilo kuna wenzako wamepanda wanakwenda Mbeya. Kwenye basi hilo hilo kuna wengine wamepanda wanakwenda Iringa. Kwenye basi hilo hilo kuna wengine wamepanda wanakwenda Mafinga. Kwenye basi hilo hilo kuna wengine wamepanda wanakwenda Makambako. Kwenye basi hilo hilo kuna wengine wamepanda wanaenda Sumbawanga. Kwenye basi hilo hilo, lakini wewe umepanda unakwenda Morogoro. Kwa hiyo wewe ukishuka Morogoro usifikiri wote watashuka pale Morogoro. Kwenye maisha kila mtu ana safari yake. Wengine wana safari za masafa marefu, wengine wana safari za masafa mafupi. Usije ukaingia kwenye safari ya mwenzako ukajua kana kwamba wote mnakwenda sehemu moja, kumbe wewe una masafa marefu sana, lakini yeye ana masafa mafupi. Mungu anaweka maono ndani ya watu na kila mtu ana maono yake. Usije ukaingia kwenye maono ya mwenzako kwa sababu maono yake yanaishia Morogoro, lakini wewe safari yako inaenda Sumbawanga. Gari lile likifika pale Mbeya, unatakiwa kubadilisha upande gari nyingine, unatakiwa upate gari nyingine ili uende unako kwenda. Watu wengi tumevamia safari za watu, watu wengi tumevamia safari za watu, kumbe wenzetu wanaenda pafupi. Kwa hiyo maono yetu yakaharibiwa na maono ya wengine. Mnaweza mkawa mnasoma shule moja ya msingi, lakini kuna wanaosoma shule ya msingi hapo ili wapate elimu ya msingi tu, maisha yakaendelee. Kuna wengine wameingia shule ya msingi, lakini safari zao ni Chuo kikuu, hawaishii shule ya msingi. Kwa hiyo usianzishe urafiki na watu ambao safari zao ni fupi, wataenda kuzisababisha safari yako ya kwenda chuo kikuu usifike chuo kikuu. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanadantia maono ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Walidantia maono ya Yesu, lakini hawakujua safari ya maono ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alipoanza kuexpose maono yake kwamba nitakamatwa, nitateswa, nitauawa, lakini siku ya tatu nitafufuka, Petro hakuwa haikumuingia akilini, kwa sababu hakuwa anajua ndani ya safari ya Yesu kuna mambo ya namna hiyo. Future za watu wengi zinaishia katikati. Kwa nini? Kwa sababu wanaambatana na watu ambao future zao ni fupi. Kuna tofauti kati ya mbuyu na mchicha. Mbuyu una safari ya miaka 100 mpaka 200. Mchicha una safari ya siku 14 mpaka 21 mpaka 30 umeisha. Inawezekana wewe ni mbuyu lakini umeanza kama mchicha, una safari ya miaka 100. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kwenye neema na njia ambayo itakuwezesha kufikia safari yako. Usije ukaishi ukatembea na michicha, usije ukawa unabadilishana mawazo na michicha. Michicha ni siku 14 tu imeshaliwa, siku 21 tu imeshaliwa, lakini wewe una masafa marefu. Haijalishi mnasoma wote chuo kimoja. Kuna watu wameenda chuo ili wapate elimu ya chuo wakaendelee na shughuli zao zingine. Kuna watu wameenda chuo wana maono makubwa sana na hiyo elimu na hicho anachochukua hapo chuo na hicho anachosomea hapo chuo. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda chuo kwa sababu anajua yeye ni kiongozi wa nchi. Ili awe kiongozi bora lazima awe na elimu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima awe na elimu kubwa. Kwa hiyo wengine wameenda tu pale wanasema angalau na mimi nisiwe mbali sana na elimu, angalau na mimi nipate tu elimu ya chuo ili vitu vingine basi viweze kunisaidia. Lakini kuna wengine wameenda pale safari zao ni kuwa viongozi wa nchi. Kwa hiyo usije ukaambatana na maono ya mtu ukaja kuharibiwa maono yako. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali wana heri mtu yule aishikae sheria. Watu wenye maono wanatafuta mpaka na marafiki ambao wanashare na maono yao. Kwa hiyo ukamkuta msafiri ndo mmepanda naye pale tu Ubungo, ameanza kukoroma, yaani ni anaunguruma pale kama jenereta liko kwenye gari. Sikiliza, sikiliza. Mwenzako anajua ana safari ya kwenda wapi? Sumbawanga. Kwa hiyo anaanza kukata uchovu na usingizi mapema. Ona jamani, jamani, mbona huyo kama kuna jenereta humu kwenye gari jamani, anapounguruma. Mwenzako anajua anakokwenda. Haleluya. Kwa hiyo anaanza kukata uchovu mapema, anaanza kukata usingizi mapema, kwa sababu anaamini ana safari za mchana na ana safari za usiku mpaka huko anakokwenda.